Okay, karibu tena. Katika episode iliyopita tuliongelea namna gani ya kuandika basic HTML page na tukaangalia namna gani ya kuinsert simple content katika HTML page, na katika episode hii sasa nataka tugusie kidogo na CSS ili tuone tunaandikaje CSS katika HTML. Sasa kwa kwanza nimefungua page ambayo inaitwa index.html na humu ndani nimeanza kuandika basic kabisa kodi za HTML ambazo ni basic kabisa. Kwa hiyo labda hapa nianze kuweka neno, niweke paragraph, sorry, ni paragraph hivi, alafu East Coders Swahili. Kwa hiyo nikienda kwa open na live server ili tuione katika browser. Yes, ni hii hapa imefunguka. Kwa hiyo nitaizoom in kidogo ili tuione. Tunaona East Coders, nimeongeza W kwa tena vitu. Sasa kama tulivyozoea, inabidi hii niweke kulia, alafu hii nitaiweka kushoto ili zionekane vizuri, alafu nitafunga hii tab, alafu nitaongeza maandishi kidogo ili maandishi yaonekane vizuri hapo, sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo namna tunavyoandika paragraph katika HTML, tunavyo insert text. Kwa hiyo hapa naweza nikaongeza neno jingine chini au naweza nikaongeza juu nikasema H3. Najua hizi tags bado hatujazisoma, lakini usijali, kuwa na mimi mtaelewa taratibu taratibu. Kwa hiyo hapa nitasema hello there. Kwa hiyo nitakuja nitasave, na hapo tunaona maneno yametokea katika browser kwa sababu tunatumia live server kama nilivyosema. Sasa hapa ni vizuri labda tukaangalia na namna gani ya kuingiza picha. Kwa hiyo ukitaka kuingiza image katika website yako au katika HTML page yako utatumia tag inaitwa img. Kwa hiyo hapa nitafungua nitasema img, na hii inapokea paramita kadhaa. Paramita ya kwanza inaitwa source. Source yenyewe inajulisha unataka kutoa faili kutoka wapi, kwa sababu kama unataka kuonyesha picha inamaanisha una picha unataka kuionyesha. Kwa hiyo picha lazima iwe na jina na iwe na extension. Kwa hiyo hili kupata image kuna njia mbili, unaweza ukatumia network image au unaweza ukatumia local image. Local image ni image ambayo unayo katika mafolda yako ya project na unataka kuiweka katika sehemu katika site yako, basi unakuwa una reference kutokea katika mafolda ya project yako. Lakini network image ni image ambayo hauna, ni image ambayo ipo katika network. Mfano, unaweza ukatoa image katika World Wide Web na ukaiweka moja kwa moja katika site yako bila haja ya kuidownload. Hiyo inawezekana na ndivyo tutakavyofanya katika episode hii. Kwa hiyo ili kuwahi, nitaenda hapa katika Google, nime Google ka picha haka ka simple, nita right click alafu nitaenda kucopy image address. Kwa hiyo image address hii ndio italocate hii picha ambayo ipo katika network iweze kudisplay katika site yetu. Kwa hiyo nimepaste hapo katika site. Nikija huku tunaona kuna picha, lakini picha hii imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hapa sasa ndipo tunapata umuhimu wa kuwa na CSS katika site, kwa sababu by default HTML imetuletea image, lakini hii image haipo user friendly, imekaa vibaya na inachukua nafasi ambayo haina maana. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kuipunguza ukubwa na kuiweka katika mfumo ambao user atapenda kuiona na atafurahia experience anayoipata. Kwa hiyo kama nikishusha hii kidogo ili URL yote ionekane hapa katika image, sasa nitaongeza ili URL yote ionekane. Sasa katika head huku nitaongeza kitu ambacho kinaitwa style, na hichi ndicho kitachodili na kuweka style katika page yetu. Kwa hiyo humu ndipo tutakapoandika style zote ambazo zitakuwa zinafanya kazi ya kuweka vitu au kuarrange vitu vizuri katika bodi yetu. Kwa hiyo hapa nitaanza kugrab, yani nikisema kugrab ninasema naanza kuchukua vitu ambavyo viko katika browser. Kwa hiyo hapa naweza nika specify kwamba nataka nichukue image hivi, alafu mbele yake nikafungia mabano kusema kwamba humu ndani ya mabano ndipo kutakuwa kuna style ya hicho kitu nilichokisema hapa. Kwa hiyo hii img ni element kama hivi, na hapa inaitwa ni selector. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hii image sasa hivi nataka iwe ina width ya 100 pixel. Kwa nikiweka 100 pixel hivi, tunaona picha yetu sasa hivi imekuwa ndogo, sio kama mwanzo. Nice, hivi ndivyo nilikuwa nataka. Na tukiangalia hii picha ncha zake zimechongoka, yani sijui nisemeje, imekaa mraba sana. Kwa hiyo sisi tunataka tuikunje kidogo ili ionekane kama ina kama mviringo fulani, picha za mviringo zinakuwa nzuri. Kwa hiyo nilijifunza kitu ni kwamba ukitaka picha iwe ya duara, iwe ina umbo la duara, basi utaweka kitu kinaitwa border radius hivi, na hii border radius inabidi iwe nusu ya width yake. Kwa hiyo hapa kama width imekuwa 100, kwa hiyo hapa nikiweka border radius ya 50 pixel, basi hii picha itakuwa rounded hivi. Kwa hiyo ukiangalia hii picha iko almost perfect rounded. Nice. Kwa baada ya hapa nataka haya maneno ya chini yasikae hapa, yaje kukaa hapa mbele. Kwa hiyo tafanyeje? Nitaanza kuselect maneno. Kwa hiyo hapa tukiangalia tuna maneno mawili, tuna H2 na tuna paragraph. Kwa hiyo hebu ngoja niiweke hii iwe nayo ni paragraph hivi, ili tu select zote kwa pamoja kwanza. Kwa hiyo hapa nikija nikisema kwamba paragraph, nikaziongeza kidogo uzito wa maneno, nikaziwekea font weight, nikasema ikiwa bold, ili maneno yao yana nguvu kidogo. Kwa hiyo nikisave, tunaona maneno yetu sasa hivi yamebadilika, yamekuwa bold. Nice. Sasa muda mwingine ninakuwa na paragraph mbili, lakini nataka hii ya juu peke yake ndio iwe bold, alafu hii ya chini isiwe bold, iwe ina maneno ya kawaida. Nafanyaje? Sasa hapa tunapata concept ya kuweka selectors nyingine katika HTML. Selector hizi ni mbili, zinaitwa ID na class. Kwa hiyo ID inasimama kama unique identification katika page, na class kama inavyoelezea inaongeza, inasimama badala ya classification, inamaanisha una classify aina fulani ya vitu katika page yako. Kwa hiyo hapa naweza nikasema ya kwamba hii ni ipe class ya upper p, kumaanisha kwamba ni upper paragraph, alafu hii bold hapa nitaiongezea dot. Kwa hiyo hii dot inaonyesha ya kwamba ukitaka kuselect kitu ambacho kina klasi ndani ya DOM unatumia dot. Kwa hiyo ukiweka dot hapa utaandika neno ambalo umespecify hapa katika klasi yako. Kwa hiyo hapa nimespecify kwamba klasi yangu itaitwa upper p. Kwa hiyo hii ndio itakuwa selector hapa kama upper p. Kwa sasa hivi tukiangalia huku tunaona maneno haya ya chini yako kawaida, lakini hili limekuwa bold ni kwa sababu sasa hivi tumeselect paragraph ambayo ina upper p peke yake. Sasa katika kuselect, muda mwingine unaweza ukaamua usitumie hichi, ukaselect kwa upper p peke yake, kwa sababu hii klasi ipo hapa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo kutakuwa kuna upper p, basi hilo neno litakuwa font weight bold kama ilivyoandikwa hapo. Sasa tukiendelea, nisingependa haya maneno yakae hapa chini, ningependa haya maneno yawe huku juu. Kwa hiyo ili haya maneno yaje kukaa hapa juu, ninaweza nikaja hapa nikaandika float alafu nikasema left hivi. Tukiwa okay, tumesubiri kidogo, tumeona maneno yamekuja huku juu. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyotaka, lakini yamebanana sana hapa, yamebanana sana na picha. Kwa hiyo nataka yasogee mbele kidogo, yaachane na picha. Kwa hiyo hapa naweza nikasema padding, lakini ni padding ya right, sio left. Nataka niweke left, lakini ni right kwa sababu padding ni eneo ya kati ya picha na div. Kwa hiyo ni padding right. Ninaweza nikasema ni 10 pixel kuangalia kama itakuwa ndogo au kubwa ya hapo ya. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuandika CSS katika HTML. Sasa muda mwingine tunataka kutumia ID, kama hapa tumetumia class, muda mwingine tunakuwa tunataka kutumia ID. Kwa hiyo kutumia ID ni very simple, unabadilisha tu hii class unaiwekea ID hivi. Lakini ukiangalia sasa hivi huku imebadilika, ni kwamba japokuwa tumebadilisha hapa imekuwa ID, tunabidi tubadilishe na hii selector hapa, japokuwa ni jina lile lile, lakini hiki kidude cha mwanzo ukitumia ID kinakuwa ni reli na wala sio nukta.
Kwa hiyo ukiweka reli hivi tunaona fonti imerudi kuwa bold kama mwanzo, na hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo hivi ndivyo namna basic kabisa ya kutumia CSS. Na CSS iko katika range kubwa sana, ni topic kubwa, hatuwezi kujifunza katika episode hii moja tu, lakini at least umefahamu namna gani tunavyotumia CSS. Kwa hiyo ningependa kuishia hapa katika episode hii. Katika episode zinazofuata tutaendelea kuangalia zaidi kuhusu HTML na CSS. Asante.